Mimi mwenzenu wanisaidie, yani nateseka, nina watoto na yeye ndio tegemezi. Unajua bwana, tunarudi pale pale kwenye imani. Narudia tena kutasoma midomo kwa sababu gani? Kila kitu ni imani. Udongo, sijui maji, sijui chumvi.
Karibu tena katika channel yetu ya AmAizing TV, ambao unamuona mbele yako ni mwanadada, labda ambao hujamjua, pia ni mama pia. Kwa hiyo ataenda kutuambia yeye ni nani. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama kengele ili upate notification soon habari zako utakapokuwa hewani. Kumekuwa na kisa cha kiboko ya wachawi, basi unayemuona ni mke ambaye ametelekezwa hapa nchini Tanzania baada ya kutoka baada ya kiboko ya wachawi kufukuzwa nchini hapa. Watu wamekuwa malalamiko ni mengi, walikuwa wanahitaji tujue basi mke aliko, lakini mke unayemuona ndo huyu hapa mbele. Mama, habari yako
Nzuri,
za siku nyingi?
salama,
Pole kwanza kwa majanga aliyowakuta.
nzuri. Sijui yani hata
Yaani hata hujui usemaje,
sijui hata nisemaje.
umechanganyikiwa.
Ya, nimechanganyikiwa.
Ni siku nyingi sasa mme amekimbia na tulikuwa tunakutafuta hatukupati. Bahati nzuri saizi tumekupata. Ilikuwaje? Vipi, aliondoka kipindi anakuaga au aliondoka ghafla?
Ilikuwa tu ghafla, si unajua mambo ya watu, kwa hiyo hivyo. Mimi mwenzenu wanisaidie, yani nateseka, nina watoto na yeye ndio tegemezi. Ya.
Mme aliondoka kwa majanga kwamba baadhi ya vitu alivyokuwa anavifanya imeonekana si halali kwa Watanzania, ikisemekana kwamba alikuwa anawatapeli watu, miujiza aliyokuwa anatenda japo ndani yake ilikuwa ina ukweli. Labda we kama mke unazungumziaje?
Yani katika wachungaji wote ni ile tu mtu unamtazama jinsi gani umwambie vipi. Yani vile kama kumchota saikolojia, ushaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini mambo mengi ni ya kweli. Mimi sidhani kama kuna uongo. Sema tumeumbiwa na husuda mbalimbali. Mtu ukiona anafika malengo hivyo huwa binadamu hatupendani.
Kwa sababu wanasema kwamba binadamu kipindi unaanza ndo atakupigia makofi na kukupa ushauri, lakini pale ambapo nafikia malengo wanaanza kuleta kejeli na vijembe. Kwa hiyo kwamba mume alivyokuwa anavifanya kweli vyote ni vya halali.
Ya, ni vya halali.
Na labda hapa Tanzania mlihamia lini kutoka Kongo? Mna miaka mingapi?
Huu tungefunga minne. Ya, tuna miaka kama minne. Ya.
Habari zimekuwa ni nyingi kwamba mwenyewe kiboko ya wachawi ambayo ni mzee alikuwa pia, ukiachana na wewe mke ambaye tumekukuta kwenye hili jengo, pia alikuwa na wake wengine. Kwani ni kweli au ni uongo?
Kwa hilo mimi silijui. Mimi ninachojua nimezaa naye. Najua kwamba ni mzazi mwenzangu. Hiyo kwamba wanawake wengine huenda kwamba ni mavumishi. Ila mimi ninachojua ni mimi.
Ni wewe tu peke yako.
Yeah.
Na labda mnaweza kutuambia kwamba wewe ulifunga naye ndoa au haukufunga ndoa? Ni mke wa ndoa au ni mke tu ambaye mlikutana tu huku?
Swali gumu kidogo.
Swali gumu kidogo.
Niseme tu ndio.
Lakini umezaa naye.
Nimezaa naye ndio. Yeah.
Labda na wewe una mpango wa kuondoka hapa nchini, labda umfuate mume maana kakutelekeza sasa, au una malengo yako?
Yaani sijui nisemaje. Mimi natamani kubaki hapa hapa. Yeah, Bongo. Sitamani kurudi. Lakini ninaamini kwamba atarudi.
Unaamini atarudi?
Yeah.
Kwamba msamaha aliyoomba, maana juzi kati alikuwa anaomba msamaha, anasema anaomba asamehewe aweze kurudishwa Tanzania. Kwa hiyo na wewe unamuunga kwamba atarudi?
Yaani naamini kwamba atarudi.
Labda wewe umeshajaribu kumwombea msamaha kwa Watanzania na watazamaji kwamba bwana, jamani, tunaomba msamee mume wangu arudi.
Ndo kama hivi ninavyotasoma midomo naongea kwamba natamani arudi. Nina watoto, nina familia na yeye ndo tegemezi, kwa hiyo natamani. Yeah.
Labda kwa saizi kanisa lake lipo chini ya nani? Baadhi ya waumini ndo wamebaki kulitazama au lipo chini yako wewe mwenyewe?
Yaani sielewi, yaani kama halieleweki na mimi mwenyewe sielewi, watu wanakuja wanajaa. Yaani sielewi muda mwingine nifanyeje, sielewi.
Kumekuwa kuna baadhi ya waumini wanamtetea kwamba tunaomba bwana Kiboko wa Wachawi arudi, wengine wakisema abaki. Wewe upo upande upi ambao kwamba una support wa hao waumini wanaosema arudi au vipi?
Jamani mimi naomba tu yaani arudi. Isitoshe yule ni mzazi mwenzangu jamani.
Ndio.
Ninamtegemea kwa kila kitu, kwa moja mbili tatu. Kwa hiyo hivyo.
Kwa upo tayari mme arudi kivyovyote, na wewe haupo tayari kuondoka hapa kwenda nchini Kongo?
Yeah. Jamani, Bongo ni pazuri. Mi kurudi tena siwezi kurudi huko.
Kwa nini Wakongo, tumeangalia hata wachezaji wa mpira wa Kongo wengi wakija Tanzania hawataki kuondoka. Kwa nini hilo? Kwa nini mnapenda sana kukaa hapa?
Ni pazuri tu jamani. Yeah.
Amani ni kubwa sana
Ndiyo sana sana sana.
tofauti na hizi nchi zingine.
Bwana kama ni uchonganishi hivyo bwana.
Okay, sasa Kiboko wa Wachawi umesema kwamba alikuwa labda kwenye upande wa sadaka. Kuna baadhi ya waumini wamekuwa wakilalamika kwa na sadaka zetu alikuwa anazichukua zile hela anatuelewa anazipeleka wapi. Labda yeye kama mke unaweza kusema bwana alikuwa anazipeleka kwa, umetuambia kwamba mwanzo alikuwa anapeleka kwa watoto yatima labda. Hebu waambie kwanza watazamaji alikuwa anazipeleka wapi hizo pesa?
Jamani, sasa kuna kutengeneza madhabahu. Kama ulishawahi kufika kanisani kwetu, mandhari inavutia kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa watoto yatima wasiojiweza, vikongwe hao. Yeah.
Kwa hiyo watu kwamba wasichukulie tu ile imani kwamba alikuwa tapeli, wasifoke wala nini, kwamba pesa aliyokuwa anaipata kuna sehemu alikuwa anaipeleka na ni sehemu nzuri kabisa.
Ndiyo.
Labda kwa upande wa hapa nyumbani hili jengo ni moja tu, maana tulisikia na majengo mengine. Labda we kama mke mwenyewe wa ndoa unafahamu majengo mengine yalipo?
Mtangazaji, mbona kama ni lazima kujua. Yeah, yapo.
Yapo, lakini hatupaswi kuyajua
Yeah.
kwamba hizo zingine ni si zaka.
Yeah.
Tunarudi kwenye miujiza. Alikuwa anatenda miujiza ambayo baadhi ya watu wanaamini alikuwa anakuwa kama ni mganga, na baadhi ya watu wengine walikuwa wanaamini kama mshirikina. Labda wewe hujawahi shuhudia hivi vitendo akiwa anavifanya vya kishirikina ukasema hapa mume wangu kweli anachokifanya hiki ni cha kishirikina.
Sijawahi ona. Yeah.
Wewe unaonaje?
Mimi nilikuwa namuona muda anaamka saa 8 labda anaomba kwenda redioni, kwa hiyo hivyo. Yeah, sijawahi kuona yani kuashiria kitu cha kishetani labda cha ushirikina.
Ushirikina.
Hapana, ataamka saa 8 ataomba, kama ataenda EFM kwa redioni hivyo. Kwa hiyo
Ana kwa nini sasa nyie wake wa watu maarufu huwa mnaongea ni taratibu sana, ni hamuongei ongei, yani tumewaza na wewe hapa madam tunaona unaongea taratibu nini? Kwa nini yani ile shida inakuwa gani kwamba mnaogopa waume zenu?
hapana, yani tu ni vile ambavyo mimi kama mimi binafsi kutasua midomo, yani huwa naongea kwa nukta. Kwa hiyo hivyo, ni mvivu sana kuongea. Kwa hiyo hivyo.
Ni kweli, maana hata hapa kukupata ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba na maongezi yanazidi kuendelea. Kwa mara ya mwisho, kwa hapa Tanzania labda mmesafiri mikoa mbalimbali ukiwa na mume wako, maana mara nyingi tu tumemuona akiwa hapa jijini Dar es Salaam. Je, kwa mikoa mingine amewahi kwenda labda kutoa upako?
Ni mara nyingi naenda sana yeye, mimi ni kwa nadra sana.
Wewe ulikuwa uende?
Ya mimi si unajua mimi ni mama wa nyumbani, inabidi majukumu mengine nishughulikie nyumbani hivi, na mimi mwenyewe nina biashara yangu. Kwa hiyo sipo naye Bennett sana.
Labda humu ndani unawafanya kazi labda wa kukusaidia kazi au uko tu peke yako?
Wafanyakazi ninao.
Na labda wafanyakazi wote ni wa kike au wapo na wa kiume?
Wapo kike na kiume, garden na wa ndani.
Kwa hao ndo wanafanya hizo kazi.
Ndiyo.
Labda kwa mambo mengine, maana tunazidi kuona kwamba kiboko ya wachawi mengi. Tunataka watuwekee saa ili kwamba je, kweli alikuwa anachukua baadhi ya pesa za waumini na kuja kuziweka ndani na kuziombea? Maana watu wamesema alikuwa anachukua pesa zetu anaenda kuziombea, mwisho wa siku arudishi. Je, ni kweli?
Ah, jamani. Mimi
Sijaiona.
sijawahi ona.
Lingine ni ili kwamba baadhi ya waumini wamesema kwamba yeye kiboko wa wachawi pia alikwamba mtu akitaka kuja kumuombea alikuwa anataja kabisa kiasi, bwana, bila 500,000 sikuombei. Tumeona kuna baadhi ya wachungaji siku hizi wanatoa mafuta ya upako, udongo, eti udongo unapimwa kwenye kijiko, ukienda kuweka sijui unapata nini nini hivyo. Yeye anadai kwamba bila 500,000 alikuwa atoa maombi. Je, ni kweli? Wewe ndo mke mwenyewe sasa, unajua baadhi ya siri.
Lakini wewe mwenyewe ni mtu unajielewa eh? Imani yako ndo inakuponya.
Kwa hiyo na yeye
Yaani kwa nini yani iwe hivyo? Mimi sijaafiki kusema kwamba ni kweli. Hapana.
hujaafiki. Kwa hiyo
Unatoaje hela? Yaani kukuombea utoe 200,000 au laki ngapi? Hapana.
hujawahi shuhudia hiyo.
Sijawahi shuhudia.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanazingizia.
Mimi naona.
Na kwa nini sasa bwana, tunaendelea hapa na interview na mama wa kiboko ya wachawi naye muona hapo mbele yako kwamba tunaendelea naye kupiga naye story. Sasa kwa nini imekuwa imani ya watu wanaichukua kwamba siku hizi tunaona wanachukua sana maji, udongo, kuna watu wanachukua chumvi, kwamba ni imani. Pia tunaona baadhi ya wachungaji wanafanya hivyo, na kiboko ya wachawi nayo alikuwa anafanya hivi vitu. Labda we kwa imani yako ulikuwa unaviona vile vitu alikuwa ananuia au anafanya?
Unajua bwana, tunarudi pale pale kwenye imani. Narudia tena kutasoma midomo kwa sababu gani? Kila kitu ni imani. Udongo, sijui maji, sijui chumvi, vyote vimeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo hivyo je, hata wanavyoenda pale sijui wanaombewa, mbeo uende ukaweka labda kwenye shamba lako ukatupie, mbeo labda chumvi iko kwenye maji. Kwa hiyo imani ndio inayokuponya. Shuhuda zinatoka mbalimbali na kweli mtu kweli kashuhudia. Alikuwa arimi, kaenda kumwagia kwenye shamba lake, kapata mazao mengi. Kwa hiyo imani
Kwa hiyo kwamba imani yako ndio itakayokuponya.
itai kuponya.
Kwa hiyo na hii masuala ya kutoa sadaka laki ngapi, 200,000, 300,000, nayo kwamba ni masuala ya imani.
Hiyo inatoka kwenye moyo wako, yani umeitoa wewe. Unajua pale kwa hii sadaka imenifikisha kwa kiwango fulani. Kwa hiyo unatoa kwa moyo. Kwa hiyo hivyo.
Kwamba kutoa ni moyo na sio tajiri.
Yeah.
Kumekuwa na stori nyingi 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 sana kwamba imekuwa wachungaji wao saizi ndo wakiwa matajiri. Tunaona hata kiboko wa wachawi yeye ana pesa na nini, ana magari makubwa, marenji manini, sijui V8, lakini waumini wanazidi kuwa maskini. Kwa nini ule uwezo anaopata mchungaji na waumini wake wasiwe level ile?
Niweze kusema kwamba ni kwa neema tu. Hey, kama umeandikiwa kwamba itakuwa, itakuwa. Kwa hiyo kila kitu imani, narudi pale pale. Yeah.
Kwa kwamba unaamini kwamba na waumini wakizidi kuamini kuna siku watafikia level za mchungaji?
Ndio.
Watakuja wewe wana pesa na magari kama wachungaji.
Yeah. Usiseme kwamba ukiomba sana vitu vitakuja pap. Juhudi, maarifa na uchapakazi.
Naomba hizo juhudi na maarifa utuelekeze ni zipi sasa, kwamba bwana afanye hivi afanye hivi.
Hivyo unaenda kanisani unaomba, Baba nipe nyumba, Baba nipe mke. Hivyo vitu vina, yani wewe mwenye juhudi. Wewe utasema nipe mke. Ukipita jua ni kali.
Hapo.
Ukipita kwa babani utapita utafikiri mke atakuwa anakuja mwenyewe. Si inabidi ujiongeze. Utasema midomo, utongoze. Haya, baba nipe gari. Gari linakuja tu pap. Hapana. Inatakiwa kama kujituma, kama kulima ni kulima. Kama ni kuuza ndizi uza. Yeah.
Hebu kwanza, unajua ameongea hapo mambo mengi kwamba ni kujituma. Ni kujituma. Kwa hiyo kujituma ndio sababu kubwa ambayo mtu anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hata waumini bado unawashauri wewe kama mama mchungaji kwamba waendelee kujituma sana.
Mungu hufanya Ufanye wepesi na ufanye njia pasipo na njia. Kwa sidhani kwa mfano mimi nimehitaji kitu fulani kikaja pap, ni juhudi, inabidi nifanye kazi.
Ni kweli tumeona hata we mama mchungaji tunaona bado unafanya kazi ya kuna duka lako na nini hapo. Bado yani ingawa ni mke una sehemu ya hadhi kubwa, lakini bado unajituma. Kwa hiyo hata waumini bado unawashauri kwamba waendelee kujituma.
Wajitume. Hakuna vitu ambavyo vinakuja yani umeomba baba nipe hichi nipe, vinakuja pap, vinakuja pap. Hapana, ni juhudi.
Yaani kwamba kila kitu.
Juhudi. Yeah.
Kwa hiyo kwamba tufanye
Chapa kazi. Kufanya kazi.
kwamba kwa hiyo hata waumini wasiwe tu wanasikiliza neno kwamba Bwana Mungu naomba nisaidie, Mungu leo ataenda kuwaponya, leo na tunatoa funguo za magari. Tunaona wachungaji wanasema kabisa leo funguo za gari wananyosha kabisa, haya wote nyanyueni funguo zenu za nyumbani, zinageuka zinakuwa za magari. Kwamba kwa hiyo ile ni nini sasa? Kwamba wasifanye vile ila wafanye kazi.
Fanya kazi, yani ile yani inatoka moyoni, yani unasema ikawe. Kwa hiyo ukisema kwamba funguo za gari na gari unalikuta nje. Hapana jamani. Juhudi, kazi. Ya, Mungu hufanya njia pasipo na njia. Na kila Mungu kila mtu kampa fungu lake. Kwa hiyo kila kitu imani na kufanya kazi kwa bidii. Wewe utasema Mungu nipe gari, umekaa tu umelala ndani. Hilo gari linakufuata? Hapana. Kwa hiyo hivyo mtangazaji.
Kwa hiyo kumbe inabidi tujitume ili kuyafikia malengo, kwamba pasipo juhudi hakuna mafanikio.
Ndio, kujituma.
Kwa hiyo na waumini bado waamini kwamba haya yale anayohubiri mchungaji, kwa mfano akisema leo kwenye sinyanyueni simu zenu juu, inaingia pesa. Kwa hiyo wafanye kazi, yale ni maneno tu na sio kwamba kitu cha kweli.
Yeah.
Maana tumeona wengi wachungaji wanasema nyanyueni simu juu, hela leo zinaingia, muamala unasoma, haya fungueni simu. Kuna ushuhuda kabisa pale. Ndio baba, nilikuwa na salio langu zilo, sasa naangalia kuna 200,000. Hii imekaaje hii? Wewe kama mchungaji huwa inakuwa ni kweli au zile namba mnakuwa nazo mnatumia baadhi ya waumini?
Hapana. Yaani tu inatokea kwa mfano mtu tu akawa na shauku labda kutumia hela imetokea. Yaani hapo umeshajipa imani kwamba itakuwa. Kwa hiyo kusema
Lakini kwamba hela kweli hivi tu yani kwa kuomba bila kazi.
jamani. Unashinda kujiongeza jamani. Kwa hiyo hivyo. Mambo mengine mimi nashindwa hata kuongea. Kwanza nimeshachoka kutasua midomo.
Pole sana mama bosi. Unajua nyie wake mabosi ndo mlivyo, kwa hiyo inabidi kidogo muwe wavumilivu. Pole, tunajua baada hapa tutaenda kuchukulia maji fresh bosi ili uendelee kupiga kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunarudi bado, imani ndo kitu kikubwa sana katika maisha.
Imani.
Kwa kiboko ya wachawi hakuna ulisi wote aliyekuachia labda mizimu mizimu na kauchawi kidogo.
Hapana jamani.
Kwa hiyo yale yote anayeyafanya yeye ni kwamba anafuata maandiko ya Biblia.
Yeah.
Wana waumini warudi bado kuendelea kwa imani yako, au wewe kwa saizi uwezi kwani ukaenda ukalisimamia kanisa ukaanza kuhubiri sasa ukawa mbadala wa baba.
Inawezekana ila ni wito unajua. Ni wito.
Kwa hiyo huna huo wito.
Sijui nikwambieje. Wewe jua tu ni wito. Na hivi vitu sio unakurupuka pap, ni wito.
Kwa hiyo pasipo wito hamna tena neno la Mungu.
Ni uongo ya wito.
Okay bwana, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunaendelea hapa na mke wa kiboko ya wachawi unayemuona kwamba yeye ndiye mama kabisa wa kiboko ya wachawi. Na kiboko ya wachawi, kama mkoa mnajiuliza mke wake mbona tumuone, ni huyu, na bado hajasafiri kwenda. Amesema yeye bado yupo sana, ataendelea kuwepo hapa hapa. Na kama hivyo kanisa amekwambia mpaka arudi mme ndio kanisa litaendelea. Japo tunashukuru kwa maongezi yake aliyotufanyia kwa leo, maana tulikuwa tunataka tumpate toka siku nyingi, na leo bahati nzuri tumemkuta yupo nyumbani. Ni weekend hii akifanya fanya usafi, akijiandaa kwenda Kariakoo kwenye maduka yake makubwa, lakini leo tumebahatika tukafanya naye interview. Bana mama, asante sana.
Nashukuru.
Okay. Asante sana.